Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Info, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama bado hujasubscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele unaposubscribe ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, nikusogezee updates kuhusiana na Simba Sports Club ambao wapo nchini Misri huko wakiwa wameweka kambi yao katika pre-season yao ambayo imeendelea huko, na siku ya leo walikuwa na mechi ya kirafiki ambayo imeisha, Simba wakiibuka kwa ushindi wa goli 2-1 bwana. Kama jana haijapishana sana, mechi ya jana pia waliweza kupata ushindi huu huu, lakini mechi ya leo pia wameweza kupata ushindi huo huo, ikiwa ni mechi yao ya mwisho katika msimu wa pre-season ambapo wamekamilisha mechi hiyo, na siku zijazo kuanzia kesho wataweza kurejea nchini kwa ajili ya kujiandaa au kufanya maandalizi ya msimu mpya bwana, ambao tunafahamu tunakwenda kuanza siku ya tarehe 8, lakini bila kusahau tarehe 3 Simba watakuwa na jango lao pale Benjamin Mkapa, ikiwa ni kilele cha Simba Day bwana. Sasa mechi ya leo wachezaji ambao wameweza kupachika magoli wachezaji wa Simba kwenye mchezo huo bwana ni wa kwanza ni STEVEN MUKWALA. Huyu STEVEN MUKWALA dakika ya 9 yeye ameweza kufunga goli na kuiandikia Simba goli la kwanza bwana. Lakini mechi iliendelea dakika 32, hawakuchelewa tu, Simba waliweza kupachika goli la pili bwana nyavuni, na aliyefunga goli hilo si mwingine, huyu ni JOSHUA MUTALE. Huyu ni JOSHUA MUTALE aliweza kufunga goli la pili kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini ukiachilia mbali na magoli hayo bwana, kuna baadhi ya wachezaji wameonyesha kiwango cha hali ya juu sana, na mchezaji ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu ni Valentino Mashaka. Huyu ni mchezaji mzawa bwana, akitokea Geita Gold pale. Sasa mchezaji huyu ameweza kufanya performance nzuri kwenye mchezo huo kiasi ambacho kimepelekea kocha kupenda performance yake. Hivyo ni moja ya wachezaji ambao Simba imesajili wachezaji wazuri sana, akiwa ni mchezaji mzawa huyu kutoka hapa hapa Tanzania. Na hayo ndio matokeo ya mechi ya kirafiki ambayo walikuwa wakicheza Simba huko Misri leo bwana, na Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1 bwana. So nawe unao nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Unaitazamaje performance ya Simba msimu huu mpya unapokwenda kuanza na wachezaji wapya hao ambao wameonyesha kiwango hicho katika pre-season, na kesho wataelekea kutua Tanzania, kama sio kesho au kesho kutwa. So dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.